Kipindi cha Asubuhi Njema ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Majira limebeba habari kubwa inayosema uzinduzi wa kampeni CCM ni balaa, tingatinga Dkt. Magufuli aweka historia, JK arusha kombora kwa waliohama CCM, Warioba Mkapa Mwinyi waibua mazito. Habari nyingine inasema Maalim Seif nitakubali matokeo iwapo uchaguzi utakuwa huru, adai CCM haitoki. Na habari nyingine inasema Temco wageni wengi wameandikishwa BVR. Ukawa Magufuli aongezewe ulinzi. Katika gazeti la Nipashe habari kubwa inasema gharika da na habari katika picha ni umati wa watu ambao walikusanyika jana katika uzinduzi wa kampeni ya CCM, na inaelezea kuwa umati huo umeelezwa kuvunja rekodi ya mikutano yote ya CCM iliyowahi kufanyika ya kuwatambulisha wagombea wa nafasi kama hiyo kupitia chama hicho. Gazeti la Jambo Leo ni tsunami, hawawezi na hawataweza, Mkapa, wapinzani wapumbavu, malofa. Na habari nyingine inasema Magufuli ole wao wezi mali za umma. Na kipindupindu cha itesa da wagonjwa wafikia 129. Katika gazeti la Mtanzania, Magufuli Selema, vipaumbele barabara, uchumi, elimu na afya. Maalim Seif CCM hawana pa kutokea Zanzibar. Gazeti la Habari Leo, Magufuli nitaleta maendeleo ya kweli na CCM haikubahatisha, asema JK. Atabiri Magufuli ndiye rais awamu ya tano. Na kuna nukuu ndogo hapa ikisema kauli za Magufuli: elimu bure hadi kidato cha nne, kero mikopo vyuo vikuu kuwa historia, kuondoa kero za wakulima, aahidi kulinda muungano, kuongeza ajira kwa vijana, kuwainua wachimbaji wadogo, kuboresha maslahi ya wafanyakazi na kukomesha wizi na rushwa. Gazeti la Raia Tanzania, Magufuli nitafunga majizi na mafisadi. Jaji Warioba asema Magufuli ni mwadilifu na mchapa kazi. Rais Kikwete, wapinzani hawawezi na hawataweza. Makongoro Nyerere awashambulia Sumaye na Lowassa. Mwinyi Ukawa ni CCMB, Mkapa wapumbavu malofa. Katika gazeti la Zanzibar Leo, mabadiliko, JK Magufuli nishani ya Mungu, Dr. Shein dola haijaribiwi, Mwinyi CCM mwalimu wa siasa, Mkapa sijamuona wa kumzidi Magufuli, Samia huduma muungano kuimarika, Warioba Magufuli si fisadi. Katika gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema CCM yaanza kampeni kwa aina yake, Magufuli aahidi uchumi imara wa viwanda. Uhamaji wa watu kutoka chama kimoja kwenda kingine haimaanishi ni ukuaji wa demokrasia, asema mchambuzi wa masuala ya kisiasa. JK amtaja mgombea wa CCM kuwa mtu wa maadili na mchapakazi. Katika gazeti la The Guardian, tutabadilisha uchumi, asema Magufuli. Daa yabadilika kuwa kijani na njano ni wakati CCM ikizindua kampeni zake hapo jana. Na habari nyingine sasa, tuangalie habari za michezo. Tukianza na gazeti la The Guardian ambalo lina habari kubwa, anasema kocha Yanga awapongeza wachezaji baada ya ushindi, na timu ya cricket wanawake yaifunga Nigeria katika 2020. Gazeti la Daily News, Mkwasa anaamini kambi Uturuki itasaidia kuimarisha kikosi chake. Magufuli aapa kuwasaidia wasanii, na washindani wa Bongo Star Search BSS waingia kambini. Gazeti la Zanzibar Leo, Chelsea ya anza Terry ala Red Arsenal Liverpool leo. Twiga Stars yaichomolea Harambee Starlets, Orlando watinga nusu fainali CAF. Gazeti la Raia Tanzania, hakuna fundi wa penalty asema Cannavaro. Magufuli atangaza neema kwa wasanii. Chelsea ya takata Terry alamba kadi nyekundu. Gazeti la Habari Leo, wasanii kufaidika na Magufuli akiwa rais. Taifa Stars waenda Uturuki. Arsenal Liverpool ni kifo. Gazeti la Mtanzania, Yanga funika bovu. Hall apotezea kipigo Azam. Msenegali mtegoni Simba Sports Club. 10 wapunguzwa BSS. Gazeti la Jambo Leo, Yanga ya mkuna Pluijm, Magufuli nitakuza michezo wasanii. Chelsea yashinda Arsenal Liverpool vita.
Bolt atwaa ubingwa tena. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa michezo, habari kubwa inasema Hall aivulia kofia Yanga, walituzidi uwezo huku mashabiki wao wakiwafanya kuonekana 12 uwanjani, na dakika 20 za mwisho tulionekana kucheza kwa kusubiri hatua ya matuta. Pedro afunika Chelsea kiua Arsenal vs Liverpool leo. Msenegali wa Simba majaribuni Taifa Leo. Gazeti la Majira, Pluijm mchezo ulikuwa mgumu. Chelsea yaifunga West Brom na Azam FC sasa yaitolea macho ligi kuu. Tukiangalia gazeti la michezo la Championi lina habari kubwa inayosema Yondani arudisha mamilioni ya Azam benki. Mashuti ya Msenegali wa Simba Sports Club hatari, mashabiki wa Pagawa wadai anaweza kuua kipa. Pluijm tulikuwa na kila sababu ya kushinda, Wenger Sanchez atawavuruga Liva leo. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wa nyuma, Pedro aanza mavitus Chelsea. Van Gaal sisajili mshambuliaji, Rodgers apania kuwavuruga Arsenal mapema. Tukimaliza na gazeti la Bingwa, Tambwe amvua cheo Wawa, na ligi kuu England leo Arsenal vs Liverpool, hapa kazi tu. Mtihani wa kwanza kwa Niang leo, Man U haitani. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, kazi imeanza, wakala wa Neymar aibukia Old Trafford. Na habari nyingine anasema Wanyama aomba kuondoka Southampton. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mtambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Raymond Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.